Mwenyekiti Mbowe ametoa rai hiyo wakati akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu.
Mataifa yanajitambua duniani hayapimi utajiri wake kwa kuhesabu madini, haipimi utajiri wake kwa kuhesabu misitu na mbuga za wanyama. Inapima utajiri wake kwa namna ambavyo nchi imewekeza kwenye akili za watu wake. Tanzania tumefunga watoto wetu, anazaliwa Bariadi, anasoma shule Bariadi, anakwenda elimu ya kata Bariadi, anafundishwa Kiswahili Bariadi, anaambiwa usisome Kiingereza, wewe sio mzalendo. Huyo anayekwambia usisome shule ya Kiingereza, yeye anapeleka mtoto wake shule ya Kiingereza.
Katika hatua nyingine, Mbowe amehimiza umuhimu wa kuwapo kwa tume huru ya uchaguzi na amewaomba Watanzania kukiamini chama hicho katika uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka ujao na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili wanufaike na sera mbadala za chama hicho.
Tumezungumza na Rais, tumekubaliana katika vikao vinavyoendelea vya maridhiano tuangalie upya sheria zetu za uchaguzi, tuangalie upya tume yetu ya uchaguzi. Tuna mapendekezo yetu sisi Chadema kama chama kikuu cha upinzani, tuna mapendekezo yetu ya kutengeneza uchaguzi ulionyoka unaosimamia yale maneno yangu manne: uhuru wa watu, haki, demokrasia. Wenzetu wanaogopa sana mabadiliko kwa sababu wanajua tukienda kwenye uchaguzi wowote polisi wakawa neutral pembeni, misa ya kwanza.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inachukua pesa zenu wanatumia kuendesha mwenge. Mwenge ikilala hapa wanachukua pesa halmashauri. Sisi Chadema tunasema tukichukua nchi, mwenge inaenda store, itakaa huko.
Ili nchi hii ibadilike, lazima tubadilishe fikra. Mageuzi yoyote unayoona duniani, kule Hong Kong walisema, walivyojenga ule mji walisema we think smarter to make your life easier. Yaani viongozi wanasema tunafikiri kwa ubora ili kufanya maisha yenu yawe mepesi.
Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.